Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM. Diva the Boss bwana pia ameweza kuguswa sana na kifo cha mtangazaji mwenzake wa Wasafi FM, Dida. Dida bwana kufariki dunia, kiukweli kila mmoja ameguswa kinamna yake. Natoka kuletea kina Zuchu, kina Diamond, Wasafi Media wenyewe na watu wengine kina Zanzibar Red, kina Uncle Shamte na watu wengine kadha wa kadha, kina Bidazen na watu wengine. Kiukweli limekuwa ni pigo kubwa sana kwa mastaa, watu wa kawaida, tasnia ya habari kwa ujumla, pigo kubwa sana kuweza kumpoteza dada yetu Dida. Na hapa bwana Diva the Boss amekuja na kumposti Dida na kuja na kusema Mungu wangu, dada yangu jamani, akiweka emoji za kulia sana. Huyo ni Diva the Boss ambapo anasema Mungu wangu, dada yangu jamani. Huyu akaja akasema kwamba ina rirai wa ina rirai June na mapozi kwa sababu kwamba mtume. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wakifa ndo unaamini kifo kipo aisee. Huyu akaja akasema kwamba kwani vipi? Ni kweli kabisa, nimeumia sana, natamani isiwe kweli. Kwa sababu kwamba aisee, kweli kabisa. Mungu atusamee dhambi zetu, jamani. Huyu akasema kwamba kaumwa nini? Hii ni kweli au naota? Kwa sababu kwamba natamani itoke habari, sio kweli. Nyie jamani du. Kwa sababu kwamba anamfikiria mtoto wake jamani, walivyokuwa wanapendana na kwenda holiday za December pamoja. Jesus, Lord Jesus, that baby girl needs you. Huyu akaja akasema kwamba mi bado siamini hata nyie, kwa sababu kwamba yani nimeishiwa nguvu. Sijui mwanaye yupo na hali gani. Tufanyeni ibada kwa wingi sana jamani, kwa sababu huu mtihani wa kifo hakuna wakuja kwambia nimepata maksi ngapi, mpaka ukifika ndo utajua kama ulipatia au ulikosea. Yakaja akasema kabisa. Yakaja akasema pia kwamba poleni sana shetani la Yanga kwa mufiwa. Jamani, kwa sababu kwamba rest in peace. Huyu akaja akasema kwamba hii ni serious au utani jamani, wiki hii yote sijamsikia redioni aisee. Hii ni serious au ni utani jamani, wiki hii yote sijamsikia redioni aisee. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana wote mliofikwa na msiba. Huyu akaja akasema hili ni pigo kubwa sana kwenye tasnia. Huyu akaja akasema kwamba pole sana Diva the Boss, kwa sababu kwamba hii ni serious au utani jamani, wiki hii yote sijamsikia. Amerudia by the way comment, kwa sababu kwamba jamani, jamani, huyu dada amefariki, hakika kifo hakikupigii simu wala kubipu. Mungu kulaze mahali pema peponi Dida. Akaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai jamani, jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia, kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajiun, ina rirai wa ina rirai rajiun. Rest in peace dada yetu da day one, na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana ina lillahi, naombeni naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema.
Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Sasa kwamba rest in peace Dida, inalirai wa inalirai. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, inalirai wa inalirai rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo. Kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote na lalaga bila amani. Poleni sana Wasafi FM, poleni sana wa tasnia ya habari. Hakika tumempoteza kiungo muhimu sana. Tangulia Dida. Kwa sababu kwamba why well we can't ask God's willing. Da Dida, rest in peace tajiri. I'm in pain. Jamani Dida inauma, ni ngumu kuamini ya Rabi. Msamehe pale alipokosea, mpe pumziko la amani. Pumzika kwa amani ndugu yetu Dida. Wai kifo wai, ina riraya ina rara June. Hakika duniani tunapita, hivyo tusijisahau sana, maana ipo siku haina jina. Kila mmoja wetu atarejea kwa muumba wake.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.